Sara, unaendeleaje sasa? Na pole, nilichelewa kidogo, nilienda kwanza ofisini. Kuna mambo ambayo nilienda kurekebisha, ndo maana nikachelewa. Lakini sasa niko hapa. Salama Chantel, ila bado nina uchungu moyoni. Nawaza haya yote ambayo yamenitokea sio kitu kizuri. Na madaktari wamesema nitakuwa tu sawa na walinisafisha vizuri. Ndio maana umenikuta nimekaa hapa. Maumivu yako kwa mbali lakini sio sana. Sara, usisikitike sana. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Kila siku nakwambia shukuru kwa kila jambo. Kila mtu anapitia matatizo yake, lakini ni namna gani sasa ya kuyabeba yale matatizo? Mimi mwenyewe nina stori nyingi sana ambazo saa nyingine nikikwambia unaweza ukasema labda Chantel naongopa, lakini namna ambavyo unaniona, mtu mwingine akiniona anaweza akajua mimi sipitii tabu zozote, lakini unakuta napitia mambo mengi sana, lakini namna ya kuyabeba yale mambo yasiweze kuathiri mambo yako mengine, hilo ndo jambo la msingi. Najua tunatofautiana, lakini pia najua ya kwamba utajikaza na utaendelea na mambo yako mengine. Ni kweli Chantel, hakuna namna, lakini mimi ninachomwomba Mwenyezi Mungu niweze kutoka hapa na kuweza kuendelea na maisha yangu. Sijui nitakapoanzia, lakini najua nitatoka hapa na maisha mengine yataendelea. Kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unahitaji ili niweze kukuletea kabla sijakwenda kuzungumza na daktari? Hapana Chantel, mimi niko sawa kabisa. Na wewe nenda kazungumze na daktari alafu muulize tunaondoka lini, kwa sababu mimi sitaki kulala hapa, nataka nikalale nyumbani kwangu. Wewe nimekuelewa, wewe ni mwoga wa hospitali wewe na ni mwoga wa madawa. Sawa, nitazungumza na daktari alafu nitarejea. Nitakupa jibu daktari kasemaje. Kama utakuwa unaendelea vizuri, sioni haja kweli ya wewe kulala hapa hospitali, tutakwenda kulala nyumbani.
Dad, acha woga. Nimekuita hapa kwa sababu leo ni siku ya wewe na mtoto wako kuweza kuzungumza. Najua atakusamehe, najua mtazungumza, mtaelewana. Mtu akiwa katika matatizo anapenda sana watu wawe karibu naye. Kwa hiyo mimi naamini mtoto wako atakusamehe. Kwa hiyo ondoa woga kabisa. Marco, kijana wangu, are you sure tumefanya uamuzi ambao ni sahihi? Uko sure kabisa? Tusije tukawa tumemwongezea ugonjwa na hataki kuniona hapa, kwa sababu mimi sitaki kumpoteza kabisa. Najua anapitia katika mateso makali na najua yuko katika uchungu mwingi. Kwa hiyo sitaki kumpoteza, nataka akae na amani mpaka pale ambapo anaamua yeye mwenyewe kuweza kuniona. Son, uko right kabisa. Huu ni muda sahihi wa mimi kuweza kumwona. Dad, come on, ondoa shaka. Mi naamini atakusamehe na kila kitu kitakuwa sawa tu. Hmm? Dad, haya matatizo waga yanatokea na huu ndo muda wa wewe na yeye kuweza kuzungumza. This is the right time, Dad. Mm. Ili wakati mtu yuko katika matatizo, I told you, kwa sababu na mimi nina experience, unaweza ukawa my dad, yes, but kuna some experience ambazo unakuwa una miss out. Akiwa kwenye matatizo, ukiwa naye karibu, huo ndo muda wa wewe kutengeneza ya kwako na ya kwake. Kwa hiyo dad, niamini mimi, everything will be okay. Sawa son, wacha mimi niingie nikamwone. I hope it will work. Na ikiwork, mwanangu, nitakupa zawadi ambayo ni nzuri sana. Trust me dad, najua utakwenda kunipa hiyo zawadi. We nenda kamwone, alafu mi nitakuja baadaye.
Yaani nimesafisha mpaka mgongo unaniuma. Nimesafisha. Ha? Jamani, hii kazi. Yaani utasema wamenigeuza mimi ni guta. Guta. Yaani nimeshika fagio, mwanamke kiuno kinaniuma, kinawaka moto hapa, sijui hata nifanyeje. Ha? Dorian. Dorian. Sijui kwa nini ulikuwa zebuka ukaondoka katika maisha yangu. Hebu angalia namna ninavyopata taabu mimi. Hebu angalia namna ninavyoteseka. Mimi nilizoea kuwaita wafanya kazi waniletee chai, waniletee chakula. Yaani sasa hivi naendeshwa na hivi vitakataka vidogo vinaniendesha kama boda boda. Jamani, utasema farasi, naitwa huku nakimbia huku, naitwa huku nakimbia huku. Ai. Hey, utasema wameninunulia kigari cha matairi mguuni. Na akipita hapa mtu akachafua, yaani hayo makofi nitakayomlabua Nitasahau kwamba niko ofisini kwa jinsi ambavyo nimechoka. Yaani akanyage mtu hapa, yaani nitamtoa kijasho chembamba. Labda apite hapa hawa bosi, vibosi uchwara ndo siwezi kuwasumbua, lakini hawa takataka wengine, yaani nitawakanyaga hiyo miguu, yaani ning'oe hizo kucha bila ganzi. Na hivyo wamezoea kupandika kama za mashetani, yaani nitazipirichua. Wewe mbona unaniangalia namna hiyo? Yaani unaniangalia kama msukule ametoka kuvamia. Mimi napita zangu njia, mimi sijakusemesha, naenda na shughuli zangu, nafanya mazoezi. Mbona umesimama katikati ya barabara eh? Au unataka nikurukie nikurafue sasa hivi eh? Sema tu sasa hivi sipigani, ubondia nimeacha huko eh? Hebu toka bana, toka mimi nipite, toka. Si unaniona niko tayari kwa mazoezi, nimevaa magloves, nimevaa tayari nguo zangu za matembezi, naona unaniletea tu kiwingu. Tena nakwambia, na leo utanijua, utanijua vizuri. Aliyekwambia jana nimekuona na yule mzungu wangu, nani amekwambia? Nani amekwambia umsogelee ule mzungu wangu eh? Nakuuliza, unashindwa kutafuta bwana wako mpaka umfatefate yule mzungu wangu eh? Yule si unaona ni mzungu wangu? Hajakwambia kwamba mimi ni mke wake? Kwa nini unajisogeza sogeza? Mzungu? Mzungu gani? Mi sijakutana na mzungu. Ama ni yule ambaye amekosa lishe ambaye unamzungumzia? Yule nyoro nyoro yuko kama mtori ya, amelegea ndo, yani huyo ndo mume wako, ndo mzungu wako. Hey, wewe ndo maana akawa mzungu wako wewe. Yule sio mzungu, yule amekosa lishe, mpe chakula eh? Mi nampeleka wapi yule? Amekuja ananigandaganda, amesikia nanukia nukia kipesa pesa, akaja ananifuata, mi nimpeleke wapi yule? Wewe msukule, wacha kujitatanisha bure. Nakwambia wewe, hii njia utaiona kituo cha polisi. Yaani jidai kama ulivyomfanyia mama yako mdogo, ufikiri na mimi utanifanyia hivyo. Yaani nitakurafua, nitakurafua, na safari hii sikubali. Msinichezee akili mimi. Yaani mmemwona tu mzungu ameingia kwangu, mnaanza kumpaparikia na kuanza kumwitaita. Wewe nitakukomesha wewe, umesikia? We msukule, hebu toka hapo mbuzi wewe. Mzungu, mzungu, mzungu gani yule eh? Yule mzungu mwenyewe kumbe omba omba, hey, omba omba, anataka ananiomba mi pesa. Yaani ule ni chorba. Kama unajua umepata mzungu hey, umepotea. Unataka uwe tajiri, hamna utajiri pale. Yule ana njaa, shauri yako, utanikumbuka. Yaani ndio nishakwambia. Haya, nipishe nitembee, tutoto tunataka tupige gwaride, yaani jua lile literemke mama, jua lile litere. Kama unataka unga tela, tukateremshe jua.
Unaendeleaje binti yangu? Pole kwa matatizo ambayo yamekupata. Pole sana binti yangu, unapitia changamoto nzito sana, lakini najua Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe.
Asante boss, asante sana, asante kwa kuja, nashukuru.
Sara, nimekuja kukuona kama mwanangu na sio kama bosi wako. Mimi ni baba yako, tena baba yako mzazi. Najua nimekukosea mambo mengi, najua sijakuwepo katika maisha yako, najua wakati mwingine ulipata shida, ulitamani wazazi wako wawe karibu na wewe, lakini sikuwepo. Kuna sababu ambazo zilinifanya mimi sikuwa katika maisha yako, na siwezi kumlaumu sana mama yako kwa sababu sasa hivi ameshatangulia mbele za wahaki. Hata nikimlaumu nitakuwa namuongezea tu mateso huko alipo. Kikubwa ni kwamba mimi na mama yako tuli talakiana na kila mtu aliamua kuendelea kuishi maisha yake, na mama yako alikung'ang'ania, hakutaka nikuone, na mahali ambapo mimi nilimzoea, alipozoea kuwa anakaa ama anaishi, alihama ili nisiweze kujua mahali ambapo upo. Ilinitesa na kuniumiza kipindi chote hicho, na ndio maana nahisi Mwenyezi Mungu alitaka mimi nikutane na wewe kwa wakati ule. Ni mambo mengi sana na mazito, siwezi kukueleza yote kwa sababu tayari yalishapita na yalikuwa ni nyuma ya wakati. Hayo inabidi tuyaache nyuma, sio muda wa kuyaendeleza. Lakini kikubwa mi naona, naomba unipatie nafasi niweze kurekebisha kule ambapo nilikosea. Naomba binti yangu.
Najua nimekosa, najua wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini baba amekuja wakati huu, lakini yote hayo mimi namkabidhi Mwenyezi Mungu. Na kama utaona pia hauna nafasi ya kunisamehe kwa wakati huu, nitakuacha mpaka muda uwepo sahihi wa wewe kuweza kunisamehe.
Sijui nianzie wapi, lakini mimi tayari nimesha kusamehe na tayari nimekubali yawe ni mambo ambayo yamepita. Najua ni miaka mingi sana imepita, na kama ni mateso, kama ni ziki, kama ni mapito, yote tayari nimeshapitia. Siwezi kubadilisha chochote, labda ilikuwa ni hatima yangu mimi kuweza kuyapitia hayo yote. Kwa hiyo hata nikisema sitokusamehe ni kwamba nitabeba mzigo ndani ya moyo wangu, na mimi kwa sasa sitaki kubeba mzigo ndani ya moyo wangu. Mimi nimekubali kukusamehe na wewe uweze kuendelea na maisha yako kwa amani kabisa.
Asante binti yangu, asante sana. Sina cha kukulipa binti yangu, na nakuahidi nitarekebisha pale pote ambapo nimekosea, na nikukaribisha katika maisha yangu, na niko tayari kabisa kuweza kukaribisha na kukukutanisha wewe na ndugu zako. Najua labda mmekutana tu kwa sababu imetokea mkakutana na mkajuana hivyo, lakini mimi nataka nifuate zile taratibu kabisa za wewe kufahamisha na ndugu zako wengine. Sara, nakuahidi nitakuwa katika maisha yako sasa na hata baadaye, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua mimi kuniondoa nisikuone mwanangu katika hii dunia.
Hupaswi kusema hivyo baba yangu. Utaishi tena miaka mingi tu, utaona wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembwekiza. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Na kuhusu ndugu zangu, ndio nimekutana nao. Marco tunaongea vizuri, lakini yule binti yako kidogo kuna tatizo, lakini huwezi jua, labda baada ya muda mambo yatakaa vizuri. Mwenyezi Mungu ndo ambaye ameamua kunileta na kukuleta wakati huu tukakutana. Yawezekana hata hayo mambo mengine yatakuwa vyema tu, ni jambo la kumtumainia Mwenyezi Mungu. Marco, nilijua mtachelewa, lakini afadhali. Na nimetoka kwa daktari, amesema tunaweza tukaondoka naye tukaenda nyumbani. Tell me, dadi ameingia, ameenda kuzungumza naye ama?
Chantel, haunijui mimi vizuri. Mimi ni mastermind. Yes, dadi ameongea, ameenda kuzungumza naye. Let hope kwamba mambo yataenda vizuri, kwa sababu mi ninavyomjua dada Sara akisimamia uamuzi wake anasimamia kweli kweli, lakini mi najua ana moyo wa huruma, atamsamehe baba yake. Tuombe Mwenyezi Mungu mambo huko ndani yaende vizuri.
Mwana mastermind. Haya, tuombe mambo huko ndani yaende vizuri. Ni vizuri baba na mtoto wake wakasameana na vitu vikaenda vizuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumefanya jambo la msingi, na mimi nitakuwa nimetekeleza kile ambacho nilitakiwa kutekeleza kwa rafiki yangu. Haya Marco, niambie vipi wewe?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe kwa upande wako umeshakula ama tunaweza tukaenda kupata lunch somewhere?
No, mimi niko vizuri. Ngoja kwanza tumsubiri mgonjwa na we Marco. Eh? Si nimekwambia tunaweza tukaondoka naye tukifika huko nyumbani. Wewe umesha mwahidi dadako unaenda kumpikia, andaa, manake yule ninavyomjua atakung'ang'ania. Kaandae masufuria. Naenda kampikie dada yako. Haya, leo pishi wetu wa siku.
Chantel, yani bado hujasahau? I thought tayari mmesahau. Yani bado mnakumbuka jana mimi I was kidding. Mi sijui kupika.
Hujui kupika? Leo utajua, mimi nakwambia. Na Sara anavyojua kung'ang'ania. Leo utajua na utaunguza vidole mpaka kucha zote. Shauri yako. Si tuko pale, tutakuwa tunasubiri msosi tule.